Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Serikali imetoa shilingi milioni 880 kwa ajili ya ukarabati wa kivuko cha MV Sengerema na MV Nyerere mkoani Mwanza. Mtendaji Mkuu wa Wakala wa Ufundi na Umeme TEMESA Dr. Musa Mgwati amemtaka mkandarasi afanye kazi usiku na mchana ili ifikapo mwezi wa sita kianze kutoa huduma kwa wananchi.
Serikali katika mwaka wa fedha 2017/18 ilitenga fedha kwa ajili ya mradi wa ujenzi wa kivuko kipya kitakachotoa huduma kati ya Kigongo Busisi mkoani Mwanza. Mradi huu ulianza tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2017 na sasa kama mnavyoona mradi uko katika hatua za mwisho na inakadiriwa kwamba ifikapo mwezi Juni mwaka huu 2018 kivuko hiki kitaanza kutoa huduma pale Kigongo na Busisi. Nimtake mkandarasi aweze kuongeza manpower ili kazi iweze kukamilika, kwa sababu wananchi wa Tanzania wanakisubiri kivuko hichi kwa hamu kwa ajili ya kujenga uchumi wao na uchumi wa taifa kwa ujumla. Kwa hiyo nimuombe mkandarasi afanye kazi usiku na mchana ili kuhakikisha kwamba sasa mwezi wa 6 kivuko kianze kutoa huduma.
Akizungumzia matunzo ya vivuko nchini, mwenyekiti wa bodi ya ushauri ya TEMESA Mabula Mashauri amewataka wavuvi kuacha kutega nyavu kwenye njia za vivuko.
Tu mzuri, na wito wangu labda kwa wananchi, kwa mfano MV Sengerema inakwama mara kwa mara kwa sababu ya kukumbana na nyavu ambazo zinakuta wavuvi wanakuwa wameziacha wakiwa wametega. Kwa hiyo nyavu hizi zinaathiri sana kwenye mifumo ya injini kwa sababu iko chini ya maji. Zinaitwa engine ya propulsion units. Yale mapropela mapanga kule chini yanakuja yanashikwa na nyavu hizi na hadi kusababisha mfumo wote wa transmission, magias yanavunjika kule chini, na ndio maana Sengerema inaathirika mara kwa mara. Pamoja na hiyo, TEMESA imeiona hiyo katika usanifu wa baadaye kutakuwa na vitu ambavyo vitawekwa ili kukinga vyombo hivi visiharibike.
Naye mkurugenzi wa Songoro Marine Meja Songoro amesema ujenzi wa kivuko hicho chenye uwezo wa kubeba abiria 1000 na tani 250 za mizigo utakamilika ifikapo Juni.
Kina uwezo wa kupakia tani 250. Ndani ya hizo tani 250 pia inaweza kubeba abiria 1000 na magari makubwa na madogo mchanganyiko, lakini jumla tani 250.
Kivuko cha MV Nyerere kilichojengwa miongo kadhaa iliyopita kinakabiliwa na uchakavu wa injini kiasi cha kutumia zaidi ya saa 2 kusafiri, umbali unaotakiwa kutumia kati ya dakika 40 hadi saa 1. Katika mpango wa kumaliza tatizo la usafiri Ziwa Victoria, serikali pia imetenga zaidi ya shilingi milioni 689 kwa ajili ya ukarabati wa kivuko cha MV Sengerema kinachosafiri kati ya Kigongo wilayani Misungwi na Busisi wilayani Sengerema.
MV Sengerema tutaipeleka katika ukarabati mkubwa na utagharimu shilingi milioni 689. Lakini kuna MV Nyerere ambayo inatoa huduma Bugorola Ukara, na yenyewe tutafunga injini mbili mpya ambazo tumeshaziagiza kwa gharama ya shilingi 191 milioni.
Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, mimi ni Johari Shani wa MCL Digital.